Action. Na swali. Nataka unisaidie kitu kimoja bro. Naenda Mwanza kesho kutwa. Alafu ishi kubwa yani kuna ugumu. Yani Mwanza ni pagumu yani. Yani si nikuwekea wapi yani. Yani Wasukuma wapimi kwa kifupi yani. Yani kulingana na news ninazopewa mimi.
Ah, hawapimi nini maharage, mahindi.
Ukimwi. Ukimwi. Ukimwi.
Inategemea, unajua kwa mtu kupima lazima awe na sababu maalum. Umeelewa vizuri?
Sikujua afya tu.
Ni of course, lakini lazima uwe na sababu maalum. Unaendaje kucheki afya yako kama wewe una uhakika na afya yako kuwa iko sawa?
Kwa hiyo ndo yale mambo yani unachokitafuta utakipata.
Imekaa hivyo zaidi
Sasa kwa nini wanaume sana?
kwa sababu wao ndio wakukurukaji. Unajua issue ilivyo ni kwamba kwa mwanamke kwenda kufanya tendo na mwanaume lazima awe na zile special feelings juu yake, lakini mwanaume amekaa kama ili mradi kuna tobo, sijui kama unanielewa vizuri, na ndio maana mara nyingi inabidi wao ndio wao kwanza kujicheki.
Yes. Wanatunanili na wanatu emphasize sana mambo ya kinga kinga nini sana sana wanawake.
Exactly.
Sasa kama mimi nataka nitoboe inside kwa sababu unajua issue lazima, yani inabidi tufanye tu. Tupate takwimu za maana, inabidi wana kweli wapime. Mimi nafanyaje sasa kwa watu wa Mwanza?
Nafikiri namna ya watu kupima lazima wafahamishe kwamba wanapima kwa sababu gani.
Mwanza inaongoza yani ni moja kati ya kwa maambukizi ya ukimwi.
Inaongoza kwa kitu gani? Sio kweli, sio kweli.
Sasa unanikatalia na kati na ni fact kabisa zinaonekana kabisa hapo ngosha kweli.
Hizi tafiti zinazofanywa na watu siku hizi nazo sijui zimekaa vipi, kwa sababu mimi mbona ganadunda tu mjini naona watu kibao wanaonekana na afya zao timamu kabisa fresh nini
Maana nilima vidonge.
mavidonge kivipi?
Si wengine labda wanaumwa labda wako kwenye vidonge.
Acheni mambo yenu bana.
Au Wasukuma tu lakini unajua Wasukuma nao ni wabishi.
Haya.
Wanaweza hata wanabishia virusi.
Unajua watu wangu wangekuwa ni wale watu wa tabia TANUA NKURENGE, ningesema sawa.
Urenge ni nini?
Sasa ndio utasikia sasa story itakavyokuwa. Unajua issue ni kwamba hata maambukizi mengi yanatokea kwa sababu ya kutokumwandaa mpenzi.
Yes.
Watu wangu mimi ninavyojua wako romantic. Wana muda wa kumwandaa mtu taratibu, nini unampanga mtu mpaka anapokuwa ameloa ndo unaamsha.
Wasukuma. Yes.
Sasa sio ile mambo ya TANUA NKURENGE. TANUA NKURENGE inakuwa imekaa, na ndio maana kila mwanamke anapokuwa amebakwa lazima kuna hatari ya kupata maambukizi kwa sababu kitu kiko dry kule.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni panga limekutana na gogo. Sijui kama umeelewa vizuri.
Hii mistari kama kuna bonge ya hiti nataka utoe Nkurenge.
La hasha, nataka tu nikufafanulie hivyo. Kwa hiyo watu wangu mimi wako romantic. Washikaji zetu wa Musoma wenyewe formula yao iko simple. Ukikutana nao katika kumbi za starehe, wewe mwanadada umepewa ofa, kama hauko tayari kuondoka na jamaa usichukue hiyo ofa.
Hapo ni baba nini?
Kwa sababu ukiaccept ofa yake, ukikubali ofa yake, ina maana umemkubali yeye pia. Kwa hiyo wewe unaweza kupiga drinks zako kule katika meza nyingine, drinks zinakuja tu. Mwisho saa kuondoka anakufuata anakuambia tuondoke.
Unakuwa ushaelewa gani?
Yaani ushaelewa kodi kwamba nimeaccept kinywaji cha yule kwa sababu mimi na yeye nimemuelewa.
Kama sasa
Sasa ukigoma ndio watu wanashangaa, watu wengine wakiwa wanaamulia ndio wanasikia mtu mwingine, ah, mwacheni yule kara vyake. Ndio maana inabidi aende.
Wakamkurenge.
Exactly. Kwa hiyo wanamchukua, jamaa anamchukua demo anaondoka naye. Anaenda naye magetoni.
Da.
Just like that.
Sasa ngoja. Sasa mfano kama mimi labda ni ndo Mkuria. Nimefika hapa labda unatumia nini? Natumia nini right na wakaribisha pale. Wanakula kula kama vitatu hivi. Wako kama wasichana labda wanne nimewanunulia wote. Naweza nikaondoka nao wote wale.
Sasa wanatofautiana. Yaani kama ambavyo sehemu nyingine yoyote. Kuna ambao wastaarabu wanaelewa kwamba kuna masuala ya kunetwork na watu, kusocialize na vitu kama hivyo. Na kuna wengine ambao wanajua formula kwamba kama niko bar na katokea mrembo nimempa offer ya nani, inakuwa iko hivyo.
Na warembo wanajua kabisa hii.
Hiyo ni script ambayo inafahamika.
Kuna hata vitu mingine baadaye huko labda anatakiwa alipwe au nini.
Yaani picha linaanza hata wewe ukitaka kuleta handsome boy kwa demu wa mtu ambaye kashakunywa vya mtu, wewe unaweza ukachezea kipondo. Umeelewa? Oh, so, unataka kutuuzia sura hapa kati yule demu kashakunywa vyangu. Takugecha, yani kugecha kama atakutia panga.
Hapo kule mwendo wa mababa.
Umeelewa? Exactly.
Da, hizo nimeipenda sana. Hata hamna hata midananda.
Lakini kama unapojua vizuri kule wana style ambayo haipatikani kote duniani.
Ipi?
Style yao ya kuexpress mapenzi yao kwa watu wao. Unaweza kukutana na mwanamke kule labda anaitwa Robi, afu anamsimulia mwanamke mwenzie anaitwa Boke. Yaani Boke, ah, baba Chacha ana wivu na mimi acha tu. Imekuwaje shosta? Kanikata mkono jana. Kwa nini? Sikakuta kuna message za nini kwa naongea na Masatu.
Hiyo ni panga kabisa.
Kwa hiyo mwanamke kapenda alivyopigwa panga kwa sababu limuonyesha mmewe ana wivu. Ndio kampiga panga.
Sasa hao wakiwa kwenye mambo ya haki za binadamu na nini ndo culture sasa.
Kule kwao ni culture kwamba mwanaume kama ana wivu Umeelewa vizuri?
Ai ai ai.
Yaani story inaanzia mbali. Yaani saa hizi baba Chacha na wivu Robi. Ha.
Amenikarika.
Yaani kakuta kuna message za Masatu.
Kanigonga na gari bwana juzi, yani ndio wivu mkubwa.
Kanikata na panga. Yaani dada mkono una bonge moja la ogo hapo umeunganishwa. Exactly.
Utakuta mwanamke anaona labda mwanaume wake ampendi, anaamua ajikate.
Exactly. Sasa ni vitu kama hivyo, ni vitu kama hivyo vya kuzingatia.
Umekatwaje? Wanashindana.
Kwa hiyo kila sehemu zina culture zake za chini chini ambazo hazifahamiki, lakini zinafanya vizuri kwa wao.
Sasa kwa nini ngoja, wewe umeniambia kuhusiana na hii tukirudi wapi Mwanza hapo. Umeniambia kuhusiana na hii tafiti kwamba HIV rate kule ni watu wanafanya fanya tafiti zao, lakini kulingana na jinsi tunavyoona, mara ya kwanza kabisa mimi kwa jinsi ninavyojua ilikuwaga ni huku chini kabisa huko maeneo ya Njombe Njombe huko ilikuwaga na yani ndo kuna ile kwamba wana ukimwi wako wengi na kuna ile rate inapanda kwa kasi.
Yeah.
Sasa hivi Njombe kama haipandi, lakini wapo wengi, si unajua kwa sababu bodaboda nini na mambo kama hayo. Mwanza ni nini mpaka ifanye? Unajua hata kama ndio ilikuwa vita vita vita, there's something, lazima kuna vitu vinaendelea.
Nafikiri kama hiyo rate imefika kweli hivyo, kama tafiti inasema sawia, itakuwa nope.
Kuna tabia.
Unajua kuna Mwanza pale ni capital city ya Lake Zone. Lake Zone.
Yes.
Pale ndo mji mkuu wa Lake Zone. Watu wote sijui Musoma, Shinyanga, Kahama, wapi wana connect pale.
Sato sato hizo. Yes.
Umenielewa vizuri? Sasa imekuwa ni kama mji fulani wa kibiashara, unaweza kaita Guangzhou labda. Yaani kuna watu kutoka katika kona tofauti tofauti za Afrika wanakutania pale. Kwa hiyo labda hiyo ndio inakuwa imeleta kuwa na culture mpya, kwa sababu kihistoria Mwanza ndio sehemu ambayo ina wale madoni ambao kwa wanawaonga kina dada milioni 5, 10, 15 kwa usingizi wa siku moja.
Inaweza ya Oh, mbona tu kinywaji hapo nategemea tu sana.
Umenielewa vizuri? Eh? Unakutana na mtu tu anakuambia hivi kale kana nini? Nikikapa milioni 5 akarari na mimi. Umeelewa? Kwa hiyo wanatoa, Godfather anaziita offer that you can refuse. Mtu anakuambia milioni 5, 10, 15 kwa usiku mmoja.
Yes.
Kihistoria imeanzia kule.
Sasa kama mimi nikisema naingia sasa ndo nikaombe au majamaa niende labda niwapime labda niwafanyeje sasa yani hata.
Kumpima mtu lazima uwe na sababu maalum, kwa sababu kupima ni swala la hiari.
Yaani watu motivate, unajua sio lazima hata niende nikawapime.
Watu wengi hawajui watu wanatakiwa wapime kwa sababu gani. Mtu anatakiwa apime ili aijue afya yake. Afu akishaijua tufanye, yani nikurahisishie.
Sasa kuna hii kitu.
Unataka watu wapime, nikuulize wewe swali. Hebu wewe fanya kama umepima, afu umekutwa na ngoma. Next step yako ni nini?
Sasa hivi angalau unajua najitunzaje, unajua na watu wangu labda nawalinda familia.
Kama hauna hela.
Yaani anybody anaweza kuafford, yani hata mwananchi wa chini kabisa nadhani anaweza kuafford.
Sasa kisaikolojia unaambiwa kwamba ni bora uwe haujui. Kwa sababu ukijua inakuwa of course matokeo yabadiliki, lakini bora uwe haujui kuliko kuwa unajua.
Haibadilishi matokeo ujue, hata kama ujui. Unakuwa huko careful sasa.
Ehe,
Mambo umejikata kidogo, mara mwenzako amejikata au nini, au umeenda sehemu kavu au nini, unajua yani unazamazama tu yani. Mimi nahisi yani inaweza ikawa imekaa hivyo.
Sasa kinachosababisha watu wasipime ni kwa sababu wanaogopa kujua.
Kujua
Kwa sababu wengi hawawezi kuafford ku hold zile exactly.
ile nani stress ya kujua kwamba labda uko positive na nini.
Lakini sasa light, ukiwekewa mfumo sahihi kwamba ushajua na hapa ndivyo unavyopata vidonge vyako na hivi ndivyo unavyotakiwa kula, na umhakikishie kwamba anaweza akaendelea kuwa anaonekana tu yuko healthy, akawa hata kibonge, na anaweza, unajua watu hawajui kwamba unaweza kuwa na HIV na bado ukapata mtoto pia ambaye mzima, ambaye hana.
Unafanyaje? Yes. Kabisa.
Hiyo ni swala ambalo watu hawajui. Mama mwenye HIV anaweza akabeba mimba na akazaa mtoto ambaye hana.
Free kabisa, ni fresh kabisa.
Exactly. Ni ilimradi tu kuna namna
Ya kuweza kujilinda mapema. Sasa ndo hayo mambo ambayo nilikuwa nasema mapema.
na ni vitu ambavyo sasa mnapoenda kushirikiana na wale watu kule, nafikiri hiyo ndio elimu ya kuwapa.
Inabidi. Nikasema
Lakini elimu kubwa kuliko yote ni kuwashauri vijana kuwa wanafanya maandalizi. Vijana wengi wanaamini denda ndo maandalizi. Denda si maandalizi.
kweli kweli kuna wana
Tengeneza ile chemistry, mwandae mtu kiasi cha kwamba mtu mwenyewe anakuwa analoa. Sio mambo ya TANUA NKURENGE. TANUA NKURENGE ndo zinazowafelisha watu.
Kama naiona kabisa episode inaitwa Nkurenge.
Say no to TANUA NKURENGE.
Episode 1.